Hii jamaa amepea msichana yangu mimba, si ndio? Alafu sasa hivi unasikia naruka. Nilisema mwache huyu nifundishe adabu, na nyinyi mnamtetea.
Nilichukua tu namba kwa simu ya Esther. Sasa uliona pia amemsave Sis Purity, nikaona huyu pia ni family member, cha tujuane.
Ambapo hata kama angesave ati sister yake ni mimi mzazi, hata mimi pia ungeendelea tu na mimi bado.
Hapana, sasa si kujuana tu kwa familia ndo ile incident solve hii maneno juu mimi sijakuwa na mahusiano na Purity na nilikuwa naomba mpatie time mpaka mtoto akizaliwa ndo tufanye DNA ndo tujue kama ni wangu. Juu mimi
Kolo, bado mnakutana na Esther?
kukutana tunaongea tu.
Hmm?
Kuongea tu.
Na hiyo kuongea tu si ndio imeleta hii shida yote ambayo tuko nayo mpaka.
Kwani hakuna wasichana wengine? Hao wangu ndio wanastahili kutongozwa wote watatu kwa kijana moja.
Nianzie wapi? Sijui nianzie ya Lichez, sijui nianzie kwa Esther, sijui ya Purity, nimeshindwa hata nianzie wapi, nitengeneze gani? Hmm?
Lakini mume wako ana roho ngumu. Ana roho ngumu.
Hata saa hii ukiangalia mkono yangu imefura. Unaenda tu kwa sababu sasa hauna la kufanya. Inakubidi mtu anakufanga na watoto wake. Utafanya nini? Inabidi niende. Na sikuzoea hiyo maisha mimi. Sikuzoea hata kidogo.
Okay guys, tuko hapa kwa mama Collo. Yeah, unajua nakuchanganya, yani nachanganyikiwa kati ya mama Collo na mama Lichez. So guys, leo nilikuwa natembea tembea nikasema tu acha nifike hapo kwa mama Collo niweze kumsalimia juu imekuwa long sana. Na most of you wamekuwa wakimiss sana kuona mama Collo. Sasa ndio huyu, tampea at least awasalimie. Na pia kuna wenye pia wana miss mama Lichez. By the way, tumekama hapa tumepiga piga story, nikaamua tu acha angalau nyinyi pia ni wa update tuweze kushoot pia at least muone chenye inaendelea. Na nimecall mama Lichez, by the way nimemcall aweze kukam tuweze kuongea na yeye plus mama Collo awatuambie chenye inaendelea juu tumekawia sana like 2 months tujaionana. So leo tuko hapa tuweze kusikiza story kidogo, yani udaku. Mama Collo, uko aje?
Niko poa, niko fresh, sijui nyie.
Uko fresh? Sisi pia tuko poa. Tunashukuru Mungu ametuweka hai.
Mmepotea.
Tumepotea ndio, lakini sasa unajua hii kazi yetu. Ni kutembea tembea, unapata pale, masaa zingine unakosa. Sasa inabidi tu hata vile tulikuwa tumekuja hapa, tulikuwa tumetoka mahali pengine tukaamua tuacha tusiende tu kwa nyumba hivyo, tupitie hapo tuone kama uko. Sasa bahati mzuri tumekupata. Hata mama Lichez tunatamani sana tumuone. Sasa umesikia tumempigia simu. Acha tusikie kama akifika. Kuna maswali pia sisi tungependa kujua kwako na pia kwa mama Lichez.
Oh.
Hata fans wetu pia wangependa sana kujua vile mnaendelea aje, kifamilia mko aje, kitu kama hiyo. Lakini I hope hakuna shida yote kati ya familia yako na mama Lichez. Hakuna.
Hakuna.
Mnaongea vizuri kabisa.
Tunaongea kwa simu lakini sijamuona kwa muda.
Oh, mnaongea kwa simu. Kuna mwenye anabisha huko kwa geti.
Oh, sawa, acha niwakaribishe. Oh, karibu, karibuni. Karibuni. Karibu.
Karibu.
Karibuni.
Ai.
Habari zenu?
Mko poa?
Tuko poa.
So nimewapigia simu lakini poleni sana kwa kuwapigia kighafla. Tulikuwa tuko hapa hivi na mama Collo. Nimeamua tu kumtembelea nikasema kabla nitoke nyinyi pia niweze nikawapigia simu at least mkuje tuongee mbili tatu. I hope mnaendelea vizuri.
Tunaendelea vizuri.
Lichez, kwaje?
Niko poa.
Uko poa? Sasa mama Lichez, tumetamani sana tukuone. Juu imekuwa long sana kabla tuonane.
But kuna some questions tuko nazo sana sana sisi na watu wengine pale nje. Je, ulienda nyumbani? Vile ulikuwa na last time tulifanya video na wewe ulisema unaenda nyumbani. Hatujui kama ulienda nyumbani ama hukuenda. Na vile kama mzee pia, mzee alirudi ama hakurudi, hatujajua hiyo kitu. Ulienda nyumbani?
Sikuenda. Sikuenda kwa sababu niliangalia kuenda nyumbani, niko peke yangu.
Uliamua tu kubaki kwa nyumba?
Niliamua kubaki kwa nyumba kwa sababu pia najua kawaida ya Wajaluo na Waluhya. Nyumba pia niliangalia haiko huko nyumbani ile unaweza ishi ndani. Sasa niliamua nibaki tu huku nitafute vibarua ili nipate kulea hao wasichana. Tuone maisha itatufikisha wapi.
Okay. So hizi wanaendelea aje, like tuseme Lichez na hao wengine?
Siwezi sema wanaendelea vizuri kwa sababu familia yangu saa hii naweza sema ni kama machungwa imemwagwa kwa meza. Familia imesambaratika. Kila mtu anaishi tu katika dunia yake. Na
Ukisema hivyo unamaanisha nini?
namaanisha tangu hiyo maneno yaanze, hakuna maelewano. Kila mtu anaishi kwa dunia yake. Unajua Kenya namaanisha.
So in short, mzee alirudi ama hakurudi?
Mzee hakurudi.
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 Na since ile siku hata hajawahi kuja tu kwa nyumba at least kuchukua vitu fulani ama kuongea na wewe?
Hajawahi. Na nimejaribu kumtafuta, nimepiga masimu, hakuna response yoyote, hakuna.
Na si mzee wako ako na familia yake, labda unaweza approach familia yake uulize shida, maybe wanajua place mzee yako.
Nimejaribu kucommunicate na watu wao, lakini unajua nilikuambia hapo mwanzo ya kwamba venye walisikia hii jambo imetendeka kwetu, wakaona ni kama sasa hii ni aibu. Kwa hivyo sasa ukijaribu kupigia mtu anaona tu ni kama unataka usaidizi kwake ama unataka kumpelekea hiyo burden, vitu kama hizo. Na sasa ni kama pia wameficha, siwezi jua kama wanaongea na Baba Lichez. Lakini mi mwenyewe hakuna mtu anakubali ati amemuona amemsikia mahali.
We, na Lichez, labda Lichez unaongea na mzee na babako?
Mi kuna time yenye huwa tunaongea na yeye.
Anakupigianga simu?
Kuna saa yenye anapiganga tunaongea na yeye, but hatakangi mama ajue.
Kwa nini hataki nijue?
Mi nikiongea na yeye nikimwambia aongee na mama at least ndo wajue venye watasolve hizi vitu, ananiambia hapana, hataki kuongea na yeye. Anaweza ongea tu na sisi lakini mam hataki kusikia stori zake.
Na hujamuuliza reason why hataki kuongea na mama na nyinyi ndio mlifanya makosa?
Sasa mi nikimuuliza ananiambia fault zote zilikuwa za mam, venye alimwacha tuchunge, akafanya akamletea aibu. Saa anakataanga, alisema tu yeye hataki.
Hujajaribu at least kumconvince arudi nyumbani?
Mi nikimuuliza kaa atarudi, aniambii, hajaijibu hiyo swali juu namwambianga arudi, tunamtaka lakini sioni, hata hajai nijibu kuhusu hiyo swali.
Mama hajai kuchukua namba hiyo, namba yake kwako, hiyo namba yenye mnaongeaga naye?
Mama hata hajui kaa tunaongeanga na yeye.
Oh, ndiye amejua saizi.
Ndo hata yeye anasikia sahi.
Na sasa Mama Lichez una survive aje basi kama mzee ameenda na hakuna kitu unapata? Hakuna pesa anatuma, ama labda maybe anatuma pesa kama hujui, ama anatumana kwa Lichez.
Kwanza unajua
Baba anatumaga pesa kwako?
Mi nikiwa na shida kidogo nikimwambia, ananitumianga kidogo yenye ako nayo.
Oh. Hatumi ile ya kusaidia watu wote?
Hapana, hatumi ya kusaidia.
Oh, wewe sasa ukiwa na shida ndo unamuomba.
Anakutumia tu ile kidogo ako nayo.
Mama Lichez hajai kutumia pesa tangu hiyo siku, labda ya kulipa nyumba ama kitu kingine?
hajawahi kunitumia rafu, mi niko na shida. Juu hata nyumba niko na arrears tangu aende.
Lakini kupitia kuwa huyu mtoto venye anaongea, kuna siku nilimshuku. Juu naona kama vipodozi, hizi mafuta ako nayo. Sasa nilikuwa nadhani labda ni Collo ndiye anamnunulia hizo vitu.
Oh.
Lakini nilishuku kwa sababu kuna siku babake alituma pesa siku moja na ni the exact amount yenye ananipatianga.
Oh.
Na venye alituma tu hiyo pesa kuangalia, akazima simu tena na ikaenda hivyo na mpaka wa leo.
Alikutumia wewe hiyo pesa?
Alinitumia tu pesa ya akasema tununue chakula kwa watoto, lakini tangu siku hiyo alitena ka block. Hata ukijaribu simu haingii, hakuna kitu inaingia. Kwa hivyo huyu mtoto akisema naongea na baba yake, unajua ninashangaa.
So kama
Itabidi hata yeye ndio nimshika niambie mahali baba yake yuko, kwa sababu hawezi kosa kujua kama wanaongea anamaanisha nini.
yeah, anajua place.
Anamaanisha anajua mahali yako na ananificha, na venye ninateseka lazima niende nifulie watu ndio nipate venye wanakula. Hiyo ni mtoto sasa ina gani?
Hiyo si poa. Na si anajua kwamba kuna mwenye ako shule bado.
Na anajua kuna mtoto ako shule, na ukiwacha hata huyo Purity bado kuna huyu mwingine, huyu mwenye ilisemekana ndio walileta shida na Collo.
Oh yeah, huyu mwenye ako mlisema ako form 2, sijui form 2 ama ni.
Huyo mwenye sasa anaenda form 3. Na school fee bado inatakikana hapo.
Oh.
Na ananiambia wanaongea na baba yake, wanaongea na baba yake nini?
Labda atarudi. Ukiona anaongea na watoto wake, hiyo ni kumaanisha atarudi. Ni kuongeleshwa tu, hajaongeleshwa na anafaa aongeleshwe na wazee, labda aweze kurudi. Yeah.
Lakini hapo sinafaa hata yeye asamee jamani. Na yeye ni mzazi.
Ana ndio.
Sinafaa asamee. Utaacha watoto wako, utupe watoto wako uende kweli miezi zote hizo uende ukae huko ujui hata watoto wako na mke wako. Ama umepata bibi mwingine.
Labda hebu labda uongeleshe Mama Lichez juu
Eh? Jamani. Mama Lichez. Labda amepata bwana bibi mwingine. Maanake huwezi toka tu. Hii ni mambo mtu na watu wanasolve, wanaongea na mambo yanaisha. Watu wanasameheana. Kama sisi hatuwezi kusameheana, Mungu anaweza kukusamehe kweli? Kwa nini hawezi samehe kitu kama hicho? Na anajua kuna mke na watoto. Shwari.
Hapo ndio sasa ninashindwa. Ninashindwa kabisa. Sijui nianzie wapi. Sijui nianzie ya Lichez, sijui nianzie kwa Esther, sijui ya Purity. Nimeshindwa hata nianzie wapi. Nitengeneze gani?
Lakini mume wako ana roho ngumu. Ana roho ngumu.
Pengine ako na mipango yake. Labda ako na mipango yake, anaweza rudi. Tuseme labda atarudi hata hii Disemba ikiisha ama New Year.
Na si mtu anapiga hata simu, anasema hata niko mahali fulani.
Sasa hapo kwa simu sasa ndio makosa, angepiga tu simu hata kama apigi na namba yake but anapiga na namba tofauti.
Kujulia hata watoto hali, hata mke wako umezaa naye watoto. Si unamjulia watoto hali?
Unajua hii ni makosa yenye imetendeka once yenye angefaa tu aelewe. Lakini sasa unajua maybe anaona ulini trust sana vitu zenye kuna vitu zenye ulikuwa unaniambia na yeye umwambii, like kuna vitu uko unamficha kuhusu watoto wake na yeye kumwambia wa kwanza. Ni kama
Lakini si kuna msamaha Rafu.
kunayo ndio.
Hata mtu anaua na anasamehewa. Na hapa hakuna mtu amekufa. Hakuna, watu wanatengenezanga.
Na si alimuomba msamaha ile siku tulikuwa huko, ulimuomba msamaha?
Nilimuomba msamaha.
Alimuomba.
Huyo baba ako na roho ngumu.
Ni kama hiyo issue imemkasirisha sana. Lakini
Ndio ni aibu, lakini nafaa arudi nyuma kidogo. Ajue ako na watoto na mke. Na wao watoto na mke wanamhitaji. Wanamhitaji yeye.
Lakini sasa ni ngumu manake kufua, kazi yenye unafanya kufua, kufulia watu pia haitaweza lipa nyumba, haitaweza lipa fees. Sasa hapo ndo shida.
Ni shida Raf, sikukuwa nimezoea hiyo maisha. Hata saa hii ukiangalia mkono yangu imefura. Unaenda tu kwa sababu sasa hauna la kufanya. Inakubidi mtu anakufanga na watoto wake. Utafanya nini? Inabidi niende. Na sikuzoea hiyo maisha mimi. Sikuzoea hata kidogo.
Acha tuombe arudi. But sasa kama unajua at least namba yake moja ingekuwa inaingia, tungetumia namba simu ingine tumpigie.
Achukui. Nimejaribu kutumia simu ya kila mtu, lakini achukui. Anajua tu ni mimi ndio namtafuta. Achukui simu.
Vile before akasirike hiyo siku alisemaga anaenda kazi. Labda unaweza jua penye alikwambia penye anaenda kufanyia kazi.
Nimejaribu kutrace hata kwa mkubwa wake. Amesema ajui. Sasa sijui kama wameungana, akaambia wale mtu fulani akikuja kwa sababu wananijua, msimwambie ya kwamba ati niko hapa. Sasa sijui.
Acha tuone kama huu mwezi itaisha kama hajarudi. Kama hajarudi then hapo kutakuwa na shida kubwa, manake mwaka ujao lazima watoto wenyewe, huyu mtoto mwenye ako shule atarudi shule. Unahitaji fees, nyumba pia ndio hiyo, chakula nayo ndio hiyo. Sasa hapo itabidi au familia ya huyo mzee wako itabidi wameingia kati, wajue place shida iko wapi na wajue place huyo baba Lichez zako. At least atuambie ukweli, mbona ameamua kwenda tu hivyo, hawezi kukusamehe. Manake si wewe hukufanya makosa au kupata labda, unajua kitu kama hiyo ni mbaya, kama labda alikupata na mwanaume mwingine, lakini si wewe. Makosa ilikuwa tu kwa watoto.
Mimi siwezi fanya makosa kama hiyo. Unajua inafikanga wakati mtu anaamua hata kwenda kufanya mambo ambayo haifai. Lakini nashukuru Mungu, mimi bado nimemwamini, bado ninaamini Mungu wangu na ninajua atarudi. Kuliko kujitolea nje hapo uanze kuwa kidoshodosho huko ufanye mambo ambayo haifai. Kuleta shida juu ya shida tena.
Hiyo ni mbaya.
Ndio sababu nimejilinda, nimeamua hata kama ni kufulia wanawake wenzangu, wacha nifue. Hiyo yangu kidogo nikipata, nipate venye watakula.
Hiyo iko sawa. Na sasa swali lingine ni ndio umekuja na Lichez. Okay. Esther yuko umekuja na Lichez, but tuliacha last time kama Lichez ako na mimba. Kwani amejifungua? Tunaona leo ako tu sawa.
Hata mimi nilikuwa nataka kuuliza swali. Naona ameisha. Umekonda, ulikuwa mgonjwa?
Hapana, ni venye nilikuwa na stress mingi, alafu mimba nikapata miscarriage.
Pole. Umepungua sana.
Ball ikatoka.
Mimba ilitoka.
Au kutoa mimba.
Sikutoa mimba.
Mama Lichez, mliongea naye, ulishamweka chini ukaweza kuongea naye, labda alitoa ama kuna proof yoyote ya miscarriage ama unajua mimi sijajua mtu akitoa mimba anakaa aje ama mtu akimiscarriage anakaa aje.
Mimi niliitwa tu wakati alikimbizwa hospitali. Ndio nikaambiwa mimba imetoka. Lakini sikusikia ati sijui ametoa. Juu I think daktari angeniambia. Lakini aliniambia tu hiyo ni alikuwa na mawazo. Sasa mawazo na hiyo hali ilibidi tu sasa ifanyike hivyo. Lakini mimi sikumwamini. Sikumwamini. Nilikuwa najua ametoa mimba.
But si daktari alikwambia ukweli kwamba
Sasa daktari ndiye aliniambia.
Okay. Na hilo jambo mimba na hiyo kumiscarry. Collo ulishamwambia?
Nilimwambia juu tunaongeanga naye kidogo, nikamwambia hadi alishtuka, lakini sasa ikabidi amekubali.
But mnaongea na Collo bado, hata kama ulimiscarry bado mnaongea na Collo.
Tunaongeanga tu na yeye.
Okay. Na huyo Collo, mama Collo, niko kwako. Huyo Collo tuliacha kama last time alikuwa gaende nyumbani, tuliacha kama unataka ulisema sijui kesho ama kesho kutwa anaenda ushago, ile siku tulikuwa hapa. Sasa sijui kama ako ushago vile tunaongea hivi, manake nimekuja hapa simuoni ama ako wapi.
Na Collo hajaenda ushago, alikataa. Alikataa kata.
Collo alikataa.
Alikataa kwenda.
Mbona katai? Na wewe ndio mzazi wake.
Alisema anataka kwenda kwa kazi yake, acha aendelee tu na kazi yake. Nikasema sawa. Nikamwambia kama umejiamulia ni sawa. Mimi sasa nitakuamulia nini? Amekataa kata kata. Na mimi nilikuwa nimemtafutia mpaka tiketi, nimesema naenda kumkatia tiketi aende nyumbani, amekataa. Hata ndio nashangaa sasa hivi Chesi akisema wanaongeaga.
Na sasa Na huyo Collo, so amerudi kwa kazi yenye ulimpea ama kuna kazi nyingine tofauti?
Amerudi kwa kazi yake tu ile ile yenye nilimpea.
Na uko sure kwa vile amechange ama hamuonani sana sana na Collo?
Sionani naye sana sana.
Oh.
Okay. Sasa labda mbona hataki kwenda nyumbani? Ama alifanya makosa nyumbani huko pia?
Labda huwezi jua watoto wa siku hizi. Huwezi jua, labda kuna maneno alifanya pia huko, labda pia alipea mtu mwingine tena mimba, huwezi jua. Tena anakataa kwenda. Maanake watoto wa siku hizi bwana, si enzi zetu.
Okay, mimi vile umesema Collo hajaenda nyumbani na wana communicate na huyu, I think si bado mna meet ama mmewahi meet na yeye labda?
Hapana, huwa hatumeet, tunaongeanga tu kwa simu.
Kwa simu? Hata mkimeet hata hatuwezi jua, lakini sawa. Na how about tume labda Esther, lakini communication yake na Esther, unajua wewe uachana na Esther. Communication ya Esther na Collo labda unaonanga akiongea ama wanaenda kumeet?
Mi naonanga wakiongea. Hadi saa zingine Collo anakujanga kumuona na huko. Au bado wanaongeanga.
Baadhi unajua?
Mimi sina habari Rafu. Mimi nikitoka kwangu saa 11 kurudi kwangu haijulikani. Sasa sijui ni nini inatendeka nyuma yangu.
Okay.
Na nikiwacha mambo yao wasichana. Niliona mkiweka kwa video hapo ati alisema sababu gani ilifanya akaleta shida kwa nyumba yangu.
Yeah. By the way, yeah.
Ningependa Collo akuja niambie na mdomo yake. Na huyu msichana mwenye alifanya wakaleta shida na kijana yangu. Ningependa sana kumuona ni msichana aina gani huyu. Ningependa kabisa.
Nakumbuka last time tulikuwa hapa na mama Collo na Collo mwenyewe. Collo akaamua kusema ukweli reason why aliamua kufanya chenye inaendelea saizi. Na aliomba msamaha ndio, but sasa nashangaa hakuja kueleza. So tukimpata tutaweza kumleta ama tumlete na mamake. Ndio tuweze mleta yeye peke yake. Itabidi tumekuja na mamake. At least yeye yenyewe pia muweze kupata hiyo habari.
Ningependa sana ndio tumalize hiyo maneno. Kwa sababu mimi haikunifurahisha hata kidogo. Kwa sababu kijana yangu pia bado ni mdogo. Na kama wanaweza ng'ang'ania msichana mpaka ifike inavunja familia mzima. Nakwambia Rafu, familia yangu yani imesambaratika. Venye nilikuambia Kila mtu anaishi katika yani dunia yake.
Imeharibika.
Na ningependa sana familia yangu irudi jinsi ilivyokuwa. Ningependa sana kuona Collo niambie tu na macho yake, yani aniambie na mdomo yake. Na nione huyu msichana ni msichana gani mwenye alisababisha hii maneno yote. Hata kijana yangu akiwa ndani waniambie ni nini litendeka, kwa sababu wamenimaliza. Sina amani, sina amani hata kidogo.
Hiyo umeharibu hadi ndoa yako sasa. Unajua imeanzia kwa watoto ikaingia sasa kwenu sasa. Sasa hiyo ndio shida. But tutajaribu kuongea na Collo tuone. Mama Collo sitaongea tu na yeye kwamba Mama Lichez anataka kuongea na simuelezee ni mambo ya ile story tuliongea ile siku. Mama tu anataka tu kuongea na yeye. Si anajua kwamba Lichez alimiscarry. Yeah, anataka tu kuongea na yeye. Ya tuweze kusolve maneno. Iweze kuisha kabla baba Lichez arudi. Tuseme wacha tu hope baba Lichez atarudi.
Atarudi, tuombe tu,
Tukimaliza hii yeah, tukimaliza hii kitu nadhani maybe hii kitu inafanya Akasirike, unaona?
arudi.
Akiona vile, lakini akiona vile mtoto wake anateseka, obviously atarudi, ni damu yake.
Na Lichez, nataka kuuliza, na Esther bado wako pamoja na Collo?
Mi nikiwaangalia ni kama wako pamoja.
Na wewe bado pia unaongea na Collo.
Na bado na wewe pia unaongea na Collo kwa nini? Na sister yako bado wako pamoja?
Sasa mtu akikujulia hali si unaongea tu na yeye.
Oh, lakini sasa wewe sasa mambo ya Collo na wewe
Hakuna kitu ingine
Hakuna kitu ingine.
Ni salamu tu.
Oh. Sasa utamwachia Esther. Si ndio? Mbona hapo una sita?
Nitamwachia. Sasa nitafanya nini?
Acha tuone venye itakuwa. Collo mimi nitaongea naye, nitampigia simu. Aje muonane. Tusikie venye atasema, venye atamwambia mama Lichez. Maanake Mama Lichez anasema anataka kujua zaidi hiyo kitu iliyofanya mpaka Collo achafue familia yake.
Yeah, hiyo ndio kitu nataka kujua sasa.
Ndio anataka kujua zaidi ilianza aje mpaka akapata akafanya hiyo kitendo.
Ilianza aje?
Wacha tuone, maanake mimi sijamhadisia. Yes, alituhadisia hiyo siku. Sasa wacha akuje, mimi nitampigia simu tuende aongee.
Sawa, Mama Lichez tutakupea tu habari. Mama Collo akikuja na Collo, tutakuja tu direct kwako. Collo aweze kutuambia. Usimueleze kwamba tunaenda kufanya nini, wewe mwambie tu tuende kwa Mama Lichez tuongee. Unaona? Juu yeye alikuwa anaogopa baba Lichez.
Baba Lichez.
Alikuwa anaogopa sana. But sasa ukimwambia aende kwa Mama Lichez aongee, na wewe pia uko na yeye, ukuja na yeye, ataogopa vile. I think saizi Collo si, I think amechange. Acha tuseme tu hivyo.
Amechange.
But mimi nashukuru sana vile nimekaa na nimewajulia hali. But Mama Lichez, tutajaribu kuangalia side yako tuone vile utasaidika, manake saizi uko na familia inakuangalia wewe. Unaona? So lazima tuangalie vile ikishindikana, tuone vile itafanya tutasaidia kama mzee atarudi. Unaona? But wewe usikufe moyo, kazi yenye umepata hii, hata kama ni hiyo ya kufulia watu, piga tu hiyo kazi, mlango itafunguka.
Uweke Mungu mbele, Mungu ataonekana tu.
Sawa, so guys, tukutane kwa next video tukitafuta Collo. But for now mmesikia habari kila kitu. Baba Lichez hajakam, but we hope atarudi. So tukutane kwa next video tukingoja Collo aweze kuambia Mama Lichez chanzo cha chenye inaendelea saizi.